Tafadhali beba na daftari lako. Ninaomba leo maneno haya nimetumwa kwako na uyapokee. Chukua daftari lako, chukua na Biblia yako. Ninaomba uwe makini sana leo na Mungu akusaidie. Somo langu linaitwa lazima upigane ili umiliki. Mwambie jirani yako, lazima upigane ili umiliki. Mwambie tena, lazima upigane ili uweze kumiliki. Bila kupigana huwezi kumiliki. Najua kuna mwingine hajaelewa. Hebu mgeukie, mwambie lazima upigane ili uweze kumiliki. Bila kupigana huwezi kumiliki. Nilikuwa naomba sasa unisikilize vizuri na Mungu atakubariki. Siku moja ya kama wiki mbili zilizopita niliwahi kusema, nikasema kuna vita ulimwengu wa roho na kuna vita ulimwengu wa mwili. Kuna vita ulimwengu wa roho na kuna vita ulimwengu wa mwili. Baba zetu waliotangulia walipigana vita ulimwengu wa mwili. Kila ukisoma walipigana ulimwengu wa mwili, na walibeba marungu, walibeba mapanga, walipigana na falme na waliweza kumiliki na kusonga mbele. Wiki nzima hii Mungu ananiambia ni vizuri kuongea na watoto wangu, kuwaambia vita vile walivyopigana ulimwengu wa mwili. Baba zetu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walipigana. Kila walipokwenda kwenye taifa walipigana kimwili kabisa. Walibeba marungu, walibeba mapanga, waliua kabisa, na kila walipokuwa wanapigana walikuwa wanamiliki. Kila walivyopigana walikuwa wanamiliki. Mungu akaniambia vita hiyo bado ipo, na wewe ili uweze kumiliki, uweze kufanikiwa, lazima upigane. Sasa kabla ya yote, rudia maneno haya. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nguvu na uweza ninakuja kwako, ninaomba Baba, kila vita uliyoiandaa kwenye maisha yangu utasimama Baba, na mimi nitapigana nayo kwa namna ya rohoni. Lakini umeniahidi vita si ya kwangu, vita si vya kwetu, ni vyako Baba. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni, kila adui anayenifuatilia pigana naye, kila adui aliyechimba shimo atumbukie mwenyewe, kila adui aliyeutega mtego umnase mwenyewe, aliyeviringisha jiwe limrudie. Naongea na familia kwa namna ya rohoni, na ikataa vita ya familia na isambaratisha. Hebu sambaratisha vita ya familia. Wewe ongea ulichokiona kwenye familia. Ni vita gani ambayo iko kwenye familia? Baba wa mbinguni, naongea na vita iliyo kwenye familia. Baba wa mbinguni, nasambaratisha vita, kila roho inayoandama familia, kila nguvu za giza zinazoandama familia nazisambaratisha. Achia familia yangu, achia magonjwa, achia familia yangu, achia baraka, achia familia yangu, achia neema ikaonekane kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu inayopigana kwenye familia na isambaratisha, nang'oa mapando yaliyopandwa kwenye familia. Iachie familia yangu, acha tuonekane. Iachie familia yangu, acha tusonge mbele. Iachie familia yangu kwa jina la Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, achia familia. Wewe ni nani?
Kwa jina la Yesu nafanya vita ulimwengu wa roho. Mimi nafanya vita ulimwengu wa roho. Achia familia yangu. Nakataa roho ya kupata na kupoteza kwenye familia yangu. Nakataa, nakataa kila wasimamizi wanaosimamia kwa jina la Yesu. Wewe unayesimamia, unasimamia magonjwa. Wewe unayesimamia, unasimamia balaa. Wewe unayesimamia kwa jina la Yesu, niachie, achia, achia. Mimi nakwenda, mimi nakwenda mbele kwa jina la Yesu. Ninaomba songa mbele kidogo, twende kwenye kitabu cha Hesabu 21 na mstari wa 35. Naomba uwe makini sana leo. Kohoa kabisa, kohoa kabisa. Leo ni siku ya vita. Twende Hesabu. Hesabu 21 na mstari wa 35. Hesabu 21 na mstari wa 35. Naomba twende taratibu sana, lakini ninaomba kila mmoja afike. Kohoa unaruhusiwa kidogo, lazima tupigane nao leo. Hesabu ni hapo Agano la Kale 21 na mstari wa 35. Imeandikwa, basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yeyote, nao wakamiliki nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunaambiwa alipigwa pamoja na wanawe, hawakubakiza kitu, lakini wakamiliki nchi. Ni nini ninachotaka kukisema leo? Nimesema mapema, bila kupigana huwezi kumiliki chochote. Mwambie jirani yako, pigana, pambana uweze kumiliki. Heshima yako lazima upigane. Heshima yako lazima upigane ili ionekane. Bila kupigana huwezi kuiona hiyo heshima yako. Pigana ulimwengu wa roho. Ninaomba kidogo, inua uso wako. Kuna siri kubwa nataka nikupe leo. Nimesema babu zetu wa kwanza ambao walikuwa wanatoka Misri kwenda kwenye mji walioahidiwa, na Mungu amewaahidi kwamba ule mji ni wa kwao. Walianza vita, walipigana, lakini Mungu aliwaahidi kabisa kwamba ni wa kwao. Sasa nisikilize ninachotaka nikuelekeze leo. Nimetuma jambo hili kwamba wao walipigana ulimwengu wa mwili, na wao walitumia marungu na mapanga ulimwengu wa mwili kumiliki. Ukiendelea kuangalia utaona wanapigana, walibeba silaha zao majambia, walibeba silaha zao sime, walibeba silaha zao mikuki, na wakaweza kupigana. Ilikuwa inaitwa walipigana vita ya kimwili. Lakini wakati huo ulikuwa ni wakati wa Musa. Musa walipigana wakati wa Musa, walipigana. Kila walipopiga ufalme, kila walipopiga falme, waliweza kumiliki, waliweza kumiliki. Leo ninalo tangazo ulimwengu wa roho na wa mwili kwamba Yesu Kristo wa Nazareti alipotoka mbinguni akaja duniani, alibadilisha vita. Alitoa ulimwengu wa mwili akaileta ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, baba zetu zamani Walipigana ulimwengu wa mwili, lakini sasa hivi Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja duniani. Vita yetu tunapigana ulimwengu wa roho. Sijui kama pointi hiyo imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo imeandikwa, basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yeyote, nao wakaimiliki nchi yake. Hapo walipigana kwa marungu na mapanga, walipigana kimwili kabisa. Hebu naomba sogea mbele kidogo tena uone jambo hilo. Twende moja kwa moja mbele kidogo hapo, tuangalie kwa Obadia 1 na mstari wa 17. Obadia, ninaomba kwenye skrini yetu twende Obadia 1 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende Obadia 1 mstari wa 17. Kama huna, ninaomba sana, kama utakuwa huna Biblia uangalie kwenye runinga. Maneno haya nataka yaingie, kuna jambo nataka nikusaidie. Tusome wote kwa pamoja Obadia 1 mstari wa 17. 1, 2, 3, twende. Hebu rudia tena. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Ehe.
Nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Ehe. Ehe. Hebu turudie kwa mara ya mwisho. Ehe.
Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linakwambia pamoja na kwamba Mungu amewaahidi watakuwa wataokoka kwenye mlima Sayuni, lakini pamoja na hayo, pamoja na kwamba Mungu amekuahidi utaupata ule mlima Sayuni, Mungu amekuahidi utakuwa na maisha mazuri, Mungu amekuahidi utapata kitu, lakini lazima upigane ili ufikie kwenye muujiza ulioahidiwa na Mungu. Wangapi wamenielewa? Mpigie Yesu makofi. Yakobo aliahidiwa, lakini alipigana ili kuweza kumiliki miliki zake. Na wewe leo umeokoka, ndio lazima, hata kama umeahidiwa jambo lolote, lazima upigane ili uweze kulipata hilo jambo. Tafsiri yake, hakuna kitu kizuri chochote utakachokipata bila wewe kushughulika. Siku moja ninatembea tu njiani, nikakuta bwana mmoja ana gari zuri sana. Nikamwona mtu mmoja anamwambia, hongera sana, gari lako zuri sana. Mimi moyoni nikasema alipigana huyu ndio maana akapata. Kuna watu tunakaa tunasubiri, nimeokoka, Mungu ataleta. Mungu anasema pamoja na kwamba amekuahidi, unatakiwa upigane ili uweze kumiliki. Usikae kwa kusema Mungu amenijua. Yeye mwenyewe anakwambia lazima upiganie kile kitu uweze kupata. Sema nitapigana kwa jina la Yesu kuanzia leo, ili niweze kumiliki. Napigania kitu changu, napigania kitu changu ili niweze kumiliki. Umiliki wowote lazima nipambane kwa namna ya rohoni. Enyi mnaonizuia, Mimi nawaagiza mwachie vitu vyangu. Enyi mnaonizuia, ninawaagiza kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Leo napigana kwa namna ya rohoni. Uliyekamata mali zangu ziachie kwa namna ya rohoni. Wewe uliyekamata bahati yangu uiachie kwa namna ya rohoni. Uliyekamata nyota ya mafanikio, nyota ya elimu, nyota ya baraka uiachie leo. Leo nafanya vita kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walipigana, walipigana, walipigana. Hebu tuangalie na hili Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Ninaomba nivumilie, nina maandiko machache sana. Kuna jambo nataka kulifanya. Kumbukumbu la Torati 2:24. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Ehe. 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 Mungu akubariki. Nilikuwa naomba, ninarudia, nisikilize vizuri. Imeandikwa, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Mungu anawaambia watu hawa, huyu mfalme nimemweka kwenye mikono yenu. Mungu anawaambia watu hawa, nimemweka na nchi yake, lakini anzeni kumiliki, mshindane naye katika kupigana. Ni nini tunachojifunza? Pamoja na kwamba Mungu amekupa kitu, pamoja na kwamba Mungu amekuahidi utajenga nyumba, utakwenda kununua kiwanja kina matatizo, utaweka alama zako, kumbe kuna alama zingine pale. Yaani bila kupigana, bila kufanya vita, pamoja na kwamba Mungu amekuahidi, hautaweza kufanikiwa. Pigana ili umiliki. Hapa tunaona Mungu amemwahidi huyu bwana, pamoja na kwamba mfalme amemweka mikononi mwako, lakini anza kushindana naye, anza kupigana. Ninachokuonyesha, ninachokufundisha, hakuna kitu tunachoweza kumiliki bila kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ulilolipata na kila jambo unalolipata lazima ufanye nini? Ufanye vita. Sema, nitafanya vita kumiliki ufalme wa mbinguni. Nitafanya vita kuimiliki kazi. Nitafanya vita kumiliki mali zangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tumeona hilo. Kila walipotaka kumiliki, kila walipoahidiwa, hata nchi waliopewa kwenye mikono yao walipigana kumiliki. Tofauti sasa niliyokuambia, wenzetu walipigana kimwili kabisa, wanakwenda ufalme fulani, wanaonana, wanapigana. Siri iliyopo sasa hivi, Yesu Kristo wa Nazareti alipotoka mbinguni kuja duniani amebadilisha vita. Hatufanyi vita tena ya kupigana kwa mapanga. Hatufanyi vita tena ya kupigana kwa kumsubiri mtu kwenye mlima. Vita imebadilika, tunapigana ulimwengu wa roho. Ninaomba twende Waefeso 6 na mstari wa 12. Naomba unielewe, liweke moyoni hili, maana kuna jambo linakwenda kutokea. Twende Waefeso 6 Na mstari wa 12, Yesu alipokuja mambo yalibadilika. Ninaomba tusome wote kwa pamoja. Efeso 6 na mstari wa 12, nitahesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Twende.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Narudia tena, hebu uwe macho yako hapo. Imeandikwa Efeso 6 na mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi, kushindana kwetu nini? Hebu nipige wewe, sema sisi. Kushindana kwangu mimi si kwa damu na nyama. Naomba uwe makini sana. Biblia, inua uso wako dakika moja. Biblia, neno la Biblia limesitirika, limefichwa. Unapolipata ni sawasawa na kwamba umepata kitu kuliko dhahabu, kuliko lulu. Limesitirika, limefunikwa. Roho Mtakatifu anapokusaidia ukalifahamu ni jambo jema. Efeso anasema kushindana kwetu sisi sasa sio kwa damu na nyama kama walivyoshindana mwanzoni wao. Walipigana kwa marungu, walipigana kabisa kwa sime, walipigana kwa mapanga wakamiliki. Lakini toka Yesu amekuja toka mbinguni mpaka hapa, ameibadilisha ile vita, imekuwa ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana anasema sasa kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio ulimwengu gani? Wa mwili. Kushindana kwetu sio ulimwengu gani? Wa mwili. Nikukumbushe jambo. Baba yetu wa imani alipata shida kidogo. Ukisema baba wa imani wengi tunakwenda kwa Ibrahimu, namuongelea Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba kusema kitu hiki uweze kuelewa. Mpaka leo huwa najaribu kurudia Biblia mara 3 mara 4. Huwa ni Mungu atusaidie, kwa sababu kwenye Biblia ukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anawakumbuka mpaka watoto wake, Ayubu, anawatolea sadaka. Siku moja Mungu ana mkutano wake, ana kikao chake, akaamua na shetani kujihuzulisha pale. Alipojihuzulisha, kitu kinachotokea, Mungu akasema, umetoka wapi shetani? Shetani akasema, ninatoka duniani kuzunguka huku na huku na humo na kutembea. Akaulizwa, umemwona mwenye haki Ayubu? Akasema, si umemlinda? Shetani akaruhusiwa afanye chochote kwa Ayubu, lakini asiguse roho yake. Iangalie ile vita ilikuwa ni ya kimwili kabisa. Wakatokea Waseba, wakatokea Wakaldayo, na wote wanapiga wale wafanyakazi wa Ayubu. Wakimaliza wanaondoka na makundi ya ng'ombe.
Wanaondoka na makundi ya mbuzi, kimwili kabisa walitokea. Ninachotaka ukifahamu leo, Yesu toka aje, vita ameibadilisha. Vita imekuwa ulimwengu wa roho, sio wa mwili tena. Ukilijua hili, wakati unapigana utazipata haki zako kwa jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walianza wakapigana na Wagirgashi, walipomaliza wanatoka pale Wayebusi hawa wakapigana nao, wanatoka. Hebu twende Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati, twende Kumbukumbu la Torati uone vita. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza uone jinsi walivyokuwa wanapigana. Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wote pamoja. Hebu twende 1 2 3, twende. Ehe. Ehe.
Atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli, amewaahidi wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, na amewaambia hii nchi kuna asali, amewaambia hii nchi kuna maziwa, lakini walipigana. Leo naomba nikwambie hawa Wayebusi, leo naomba nikwambie Wagirgashi, naomba nikwambie Waamori hawa, Wakanaani hawa, Waperizi hawa wapo, lakini wamehamia ulimwengu wa roho. Wapo. Na ndio maana umeambiwa sasa, pamoja na kwamba Waperizi wapo, vita yako wewe imehamia ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama tena, maana Yesu amekuja. Vita ameibadilisha. Jukwaa la mapambano limebadilika, limekuwa ulimwengu wa roho, lakini watu hawa wapo na wanatenda kazi wazi wazi. Kusema umeokoka, unampenda Yesu, yamekwisha. Naomba nikwambie, bila kupigana hutamiliki, utabaki kama ulivyo tu. Mpigie Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho nimegundua ya kwamba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, bila kupigana siwezi kumiliki. Kuanzia sasa ninayang'oa haya majeshi ya pepo wabaya. Naongea na mataifa yanayonizuia kupata haki zangu. Wewe Mhiti uliye ulimwengu wa roho, leo nakusambaratisha. Naongea na Mhiti aliye ulimwengu wa roho, namsambaratisha kwa jina la Yesu. Naongea na Mgirgashi, wewe Mgirgashi, wewe Mgirgashi uliye ulimwengu wa roho, nakusambaratisha. Achia maisha yangu. Ninaongea na Mwamori kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Wewe Mwamori kwa namna ya rohoni, yaachie maisha yangu, achia kazi yangu, achia elimu yangu. Naongea na Mkanaani, naongea na Mkanaani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niachie mimi, acha nionekane, acha nionekane, achia kazi yangu ionekane, achia fedha zangu, achia uchumi wangu. Wewe Mhivi, Myebusi, kwa damu ya Yesu, uko ulimwengu wa roho na kukataa leo. Niache niende, niache nionekane, niache niende. Achia maisha yangu, achia baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kukataa. Lazima upigane ulimwengu wa roho. Wewe ukiulizwa leo hujalala vipi? Nimeota ndoto na chuma mkuki. Ukiulizwa wewe hujalala vipi? Nimeona watu Wawili wamenisimamia, watu wawili wanawake wamesimama mbele zangu. Ukiulizwa leo hujalala nini? Nimejikuta niko makaburini, ninaongea na watu waliokufa. Unaulizwa, lakini kulala unalala, kwa nini unalala na vita bado iko ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikwambie leo, wakina Musa enzi yao na Haruni walipigana wao ulimwengu wa mwili. Vita vimegeuka toka Yesu amekuja, vimekuwa ulimwengu wa roho. Vita ni vile vile vya kupigana ili uweze kumiliki. Sasa wewe unapigana ulimwengu wa roho tofauti na wakina Musa na wakina Haruni. Vita yako iko ulimwengu wa roho, na ndio maana sasa Efeso imekwambia kushindana kwetu sisi sio kwa damu na nyama. Kuanzia leo tunashindana ulimwengu wa roho. Wao walikuwa wanaonana kabisa, sasa hivi huonani. Bila kufanya vita ulimwengu wa roho huwezi kumiliki. Mwambie jirani yako, halo, sikia message ya leo. Bila kupigana ulimwengu wa roho huwezi kumiliki. Pigana uonekane, shindana upate, bila hivyo hutapata. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Utashindana ili uweze kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua siri hii, haki zako utazipata kwa jina la Yesu. Sijawahi kuona labda wewe umekuta nyumba nzuri ukatoa kopi halafu ukaingia kwenye ile nyumba. Lazima upigane uweze kujenga. Sijaona mtu ana kitu kizuri hajapambana. Amepambana akaweza kupata na akaweza kusonga mbele. Ndugu zangu katika Kristo, ninaomba nikwambie leo tutakwenda kushindana kwa dakika 3 tu. Halafu baadaye sasa nataka nikumilikishe vitu vyako vilivyozuiliwa na Girgashi. Wamezuia Wahivi, wamekuzuia, wapo mpaka leo, lakini vita yako sio ya mwili tena, iko ulimwengu wa roho. Na bahati mbaya sana, eneo alilotufunika shetani bila kujua ni eneo hilo ambalo vita yetu iko ulimwengu wa roho. Yesu alipokuja alibadilisha vita, iko ulimwengu wa roho. Tunajiona hatuko kwenye vita, lakini tuko kwenye vita ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba rudia maneno haya. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, Agano la Kale walipigana ulimwengu wa mwili. Agano Jipya tunapigana ulimwengu wa roho. Ninaomba Baba niweze kumiliki ulichoniandalia kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, napigana ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninapigana na hawa wafalme waliozuia maisha yangu. Ninapigana na kila mamlaka za kuzimu niweze kumiliki. Napigana na wakuu wa giza niweze kumiliki. Napigana na majeshi ya pepo wabaya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Napigana Baba, mimi naharibu wanaochezea familia yangu, Wagirgashi na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo Wahivi Baba, nafanya vita nao kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Umesema neno kubwa sana. Nikwambie kitu. Vita yetu sasa iko ulimwengu wa roho. Hebu tuwaze, kama iko ulimwengu wa roho, wao walipigana na mapanga, wao walipigana na marungu, wao walipigana na sime. Sisi je? Sisi tunapigana ulimwengu wa roho. Kuna neno ambalo ni Yesu Kristo, kuna roho.
Na kuna damu. Na ndio maana wakasema neno ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Nitambue hili kwa sababu tunakwenda kupigana vita sasa tuweze kumiliki kwa namna ya rohoni. Ulimwengu wa mwili umetokana na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni baba wa ulimwengu wa mwili. Vitu vyovyote vinaanzia ulimwengu wa roho, vinakuja ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo baba wa ulimwengu wa roho ni wa ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho umezaa ulimwengu wa mwili. Kila jambo linaanzia ulimwengu wa roho. Ukiweza kumiliki ulimwengu wa roho, umemiliki ulimwengu wa mwili. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Baba, namiliki sasa. Sema Baba, namiliki sasa kwa namna ya roho, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nakwenda kumiliki. Ninaomba Baba niweze kumiliki kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu, niweze kumiliki kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Maneno unayotamka ni kweli na ni hakika, utamiliki kwa jina la Yesu. Ninaomba kusema jambo moja ambalo litakusaidia kidogo. Nisikilize vizuri. Ninaomba atulie tu kidogo. Ninaomba mnisaidie atulie kwa sababu kuna jambo nataka kidogo ulifahamu, halafu tuweze kufanya jambo. Nyuma ya kila jambo unaloliona, nyuma ya kila tatizo unaloliona kuna roho. Ugonjwa ulio nayo kuna roho. Biashara yako kuharibika, nyuma kuna msindikizaji. Afya yako ilivyo, nyuma kuna msindikizaji. Matatizo ulio nayo, nyuma kuna msindikizaji. Na ndio maana kuna roho nyuma. Nimekwambia baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Kila jambo linaanza ulimwengu wa roho. Ninaomba uweke kwenye moyo wako jambo hilo. Kwa nini leo naumwa? Kwa nini leo nina matatizo? Kwa nini leo napita kwenye shida hii? Kwa nini leo mimi ni mgonjwa? Kwa nini leo mimi sifanikiwi kama fulani? Ninaomba nikwambie neno. Imeandikwa Maombolezo 3:31 mpaka 33. Maombolezo 3:31 mpaka 33. Mungu anasema hapendi mwanadamu ajute. Mungu anasema hapendi mwanadamu ateseke. Mungu anasema hapendi mwanadamu awe kama alivyo. Kwa hiyo kama Mungu hapendi, ni nani anayependa kututesa? Shetani yupo. Na ndio maana nimekwambia kila nyuma ya tatizo kuna roho. Sasa tumeambiwa tufanye vita ulimwengu wa roho, sio wa mwili. Kuna mtu leo unamwambia kuna shida fulani fulani anakutesa, yeye badala ya kuingia kwenye shina ulimwengu wa roho anamfuata mtu. Kumjua John ulimwengu wa mwili, wakati tatizo limeanzia ulimwengu wa roho, ukaja ukaniambia John, wewe mbaya sana, ni sawa, au ukanifyonza, usifikiri tatizo litakwisha. Hapana, tatizo liko ulimwengu wa roho, mpaka upambane ulimwengu wa roho liweze kuondoka lile tatizo. Kwa kuniona, kwa kunitukana, Haitasaidia. Tumeambiwa vita vyetu viko ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba sana Mungu akusaidie. Hebu mwambie jirani yako, umesikia leo, baba mzazi wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili. Ukitambua hilo, Mungu atakusaidia. Sasa nilikuwa naomba kuna maneno haya yaingie kwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni, nimegundua vita vyangu viko ulimwengu wa roho kwa namna ya rohoni, kama ulivyosema Waefeso 6 mstari wa 12, hatufanyi vita kwa njia ya mwili, tunafanya vita kwa njia ya roho. Ninaomba sasa kuvaa silaha ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo silaha iwe neno la Kristo na damu yake. Navaa sasa kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatoa agizo, enyi mlio ndani ya mwili wangu, nimewagundua mko ulimwengu wa roho, leo na wakataa, na wakataa. Hebu wakatae hao walio ulimwengu wa mwili kwako, wakatae tu. Sema ninavunja kila maagizo yao, sema ninavunja kila funiko yao, sema ninavunja kila manuizo yao, nakataa magonjwa yao, nakataa balaa zao, nakataa mikosi yao. Nasema leo nimegundua huwa nafanya vita ulimwengu wa mwili, kumbe vita yangu iko ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba vita yangu iliyo ulimwengu wa roho naisambaratisha. Ninapigana sasa, ninapigana sasa. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, wewe ni roho, hama kwangu kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya magonjwa, naongea na roho ya magonjwa leo, nakukataa, leo nakukataa. Wewe ni roho, wewe ni msindikizaji, kwa jina la Yesu niachie, niachie. Wewe roho, wewe roho, ninakuona roho ya balaa, roho ya mikosi, na kuamuru leo. Kumbe uko ulimwengu wa roho, mimi napambana ulimwengu wa mwili. Hama kwangu, niachie, achia mwili wangu, hama kwangu na balaa zako, hama kwangu, nasema na mikosi yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho uliyetumwa kunizingira, wewe roho, na kung'oa leo na kusambaratisha roho ya umaskini, roho ya umaskini leo na kukamata uko ulimwengu wa roho, mimi nakung'oa. Hebu ng'oa, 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 ing'oe hiyo roho. Wewe nena tu, wewe nena tu. Sema kwa damu ya Yesu, mimi nimebeba hatima ya familia yangu. Naongea leo, ni mtu nimebeba hatima ya maisha yangu, ya familia yangu, lakini nyuma kuna Mhiti, kuna Mperizi. Kwa namna ya rohoni leo ninaamua, wewe roho niachie, nimeibeba familia ili nionekane. Mimi nimeibeba familia. Kwa nini? Kwa nini mmenifunika ulimwengu wa roho? Nasema nitaonekana kwa namna ya rohoni. Nafanya vita, nafanya vita, nitaonekana, nitaonekana kwa jina la Yesu, nitaonekana. Nimetumwa kukomboa familia, nimetumwa nionekane kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu. Niachie wewe, niachie mimi nisonge mbele kwa namna ya rohoni. Achia wewe, achia uliyenifunika. Sema kwa damu ya Yesu, Kusoma shule, wewe ni roho, uko ulimwengu wa roho. Leo nakung'oa uliyenizuia kusoma shule, leo nakung'oa uliyezuia watoto wangu kusoma shule, leo nang'oa, leo nasambaratisha, leo nang'oa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia kwenye maisha ya watoto wangu, wewe unayezuia baraka za watoto wangu, hama leo, nimekujua uko ulimwengu wa roho, niachie, niache niende, niachie baraka za Bwana ziwe kwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa. Wewe roho, achia, niachie, niache niende, niache niangaze kwa jina la Yesu. Naomba ukae vizuri na Mungu akubariki. Leo nataka ufunguliwe papo kwa papo. Leo utafunguliwa papo kwa papo kwa jina la Yesu. Leo kama nilivyokuambia, na umesoma wewe, kuna Mhiti umesoma wewe, leo anang'olewa. Maana Mungu amesema nchi unayokwenda kuimiliki lazima ang'olewe. Mataifa haya uliyoyaona leo yamebadilishwa, yamekuwa ni wafalme kama unavyosoma. Sasa leo Mungu anataka awatoe kwako uweze kumiliki. Kwa hiyo ninaomba kabla ya kumiliki, yaani leo kila mtu uliyefika hapa, Mungu ameniambia utamiliki haki zako kwa jina la Yesu. Ninaomba kitu kimoja, uwe na imani. Hebu uwe na imani leo kwa jina la Yesu. Achilia imani yako kwa damu ya Yesu. Leo ukiwa na imani utashangaa maisha yako yanabadilika leo kwa jina la Yesu. Rudia maneno haya: Bwana Yesu, wewe ni mwema. Leo Baba umeamua kunionyesha vita ya kwangu iko rohoni, na mimi Baba ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, ninakuja kwako, ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, naomba unisamehe. Ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, naomba Baba unisamehe. Ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Leo Baba umeahidi ya kwamba nitamiliki ulichokiandaa